Nikirejea nitakuwa naye Masafa Mwalimu, yeye ni afisa masoko katika kundi la Parapanda ambalo linajishughulisha zaidi na sanaa za jukwaani. Basi bila shaka ashafika katika studio zetu na moja kwa moja nimkaribishe ili tuweze kurejea kwenye mazungumzo ambayo yanahusiana na swala zima la sanaa ya jukwaani.
Yeah.
Karibu sana Masafa.
Basi asante sana. Mambo yanakwenda.
Na mambo yanaenda, pilika zinaendaje?
Na hapa kazi tu.
Hapa kazi kama kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Sasa.
Kwanza nataka tuzitazame sanaa za jukwaani, lakini kabla ya kuziangalia sanaa za jukwaani, tarehe 20 ilikuwa mwezi huu Disemba, mlikuwa mna shughuli pale maeneo ya Posta.
Mwezi huu, Disemba.
Mwitikio wa watu ulikuwaje?
Kusema ukweli, mwaka huu ukilinganisha na miaka iliyopita, mwaka huu kidogo imeleta impact kidogo. Yaani hata sisi tumefarijika kwa sababu kawaida tukifanyaga yale maonyesho Dar es Salaam mwitikio wake unakuwa sio mkubwa sana. Lakini kwa mwaka huu at least tumepata watu 200 fulani hivi wamefika. Lakini miaka iliyopita kidogo ilikuwa watu wachache, lakini mwaka huu inshallah.
Mligundua kwa nini kulikuwa kuna utofauti wa watu kwa mwaka huu na miaka iliyopita?
Nafikiri labda kwa sababu tunafunga. Unajua mradi tumefanya miaka mitatu, na huu ndo mwaka wa mwisho, tunamaliza mwakani Juni. Kwa hiyo labda yawezekana hiyo, lakini labda pia kwenye masuala publicity labda tujitahidi kidogo, mambo advertisement kidogo tujitahidi, labda ndio maana mwitikio kawa kidogo umekuwa tofauti na miaka iliyopita.
Na kwenye mialiko ambayo mlikuwa mmetoa pamoja na ushiriki wa watu, tunafahamu Tanzania pia imekuwa na wageni kutoka nchi mbalimbali.
Ndio.
Ni watu wa aina gani zaidi ambao waliitikia?
Mi kitu ambacho kilinifurahisha zaidi, waliotikia 90% au 98% walikuwa ni Watanzania. Yaani watu weupe walikuwa unaweza kuwahesabu hata 15 si kama wanafika au 20. Ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa hope na ndo lengo la mradi.
Tuzimulike zenyewe sanaa za jukwaani. Tathmini yako fupi kwenye sanaa za jukwaani kwa miaka ya hivi karibuni.
Actually sanaa za jukwaani zimekufa. Zimekufa sio kwa maana hamna watu wanaofanya, zimekufa kwa sababu hapa hazipewi nafasi ya kufanya. Ndiyo maana EU na Parapanda, kwa sababu mradi ukumbuke kwamba European Union na Parapanda Theatre Lab Trust wao ndo wamedhamini kwenye huu mradi. Kwa hiyo ndio maana Parapanda ile wazo likaja, wakashirikiana na EU kusema tunahitaji kuzirudisha. Kwa hiyo wakaanza na Parapanda wenyewe, wakaja Lumumba pamoja na Malezi kutengeneza zile theater performance, alafu tukaanza maonyesho tofauti tofauti, alafu sasa hivi mwaka huu ndio tumetengeneza production moja. Sasa yawezekana pia na hichi kitabu ambacho tumefanya, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukifanya vitabu. Ukilinganisha mwaka juzi tumefanya Kinjeketile, kuna Lina Ubani, mwaka huu ndo tumecheza kitabu cha kinaitwa Blood Brothers, tumekiita Udugu wa Damu. Kwa hiyo tumekitafsiri kwenye Kiswahili alafu ndo tumeki present. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba sio kwamba hazipo, watu wanaofanya wapo, isipokuwa sanaa ya hii imekuwa kama inapotea kwa sababu ya mambo yanavyokwenda tu. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia 90% ya watu wanapenda kuangalia Bongo Movie, ambao huwezi kuwalaumu kwamba kwa nini mnaangalia hii mnaacha, ni kwa sababu mtu ndo ameamua kufanya. Kwa kazi ni kuconvince wao, kuwakumbusha jamani, sasa kuna sanaa hizi pia, you have to go and see. Kwa ndio maana tunajaribu kuwakumbusha kwa huu mradi.
Kwa sababu wanasema msingi mzuri ni ule ambao unaanzia chini zaidi.
Ndio.
Unafikiri kuna haja hizi sanaa za jukwaani sasa iwe ipelekwe mashuleni, ili watu wale wa sasa wanafunzi ambao wanachipukia wengine wawe na uelewa wa kutosha, kwa sababu naamini sanaa za jukwaani zina ujumbe ambao unaweza kuwa na tija katika jamii.
Kabisa. Kama ukirudisha miaka kuanzia 7 nyuma utakumbuka, nafikiri mimi nilikuwa si niko wapi hapo, lakini nakumbuka tuko primary school, nakumbuka walikuwa wanakuja kina Zembwela, kina Maxi, kama unakumbuka kipindi kile Kaole, walikuwa wanakuja kufanya maonyesho shuleni. Kwa wanakuja tunalipa shilingi 100 100 and then wanafunga tenti ama wanafunga stage, alafu sasa ndo tunaingia kwenda kuona. Sometimes kipindi kile nakumbuka kina Maxi, Zembwela huyu unafikiri utakuwa unawakumbuka na wengineo walikuwa wakija mashuleni kufanya.
Na wote tunawafahamu.
Kwa walikuwa wakifanya live. Na ukiangalia hii sanaa unaweza kuona kama ya kawaida, lakini mimi nafikiri ndio sanaa ngumu kuliko ya movie. Kwa sababu yenyewe mimi siku moja naitaga tu yenyewe ina take moja tu. Haina kusema sasa kamera hii sasa turudie, hapo bwana umetoka jasho kidogo, futa turudie hiyo shot. Yaani hiyo kwamba wote lazima mmeze script na tukianza one non stop mpaka mchezo unaisha. Kwa hiyo sasa wewe sasa utajua ukikosea pale jukwaani ufanye kitu gani ili urudi kwenye story. Lakini hizi movie ni kwamba umekosea maneno, ngoja basi, msoma hapo kidogo, mnasoma, okay, turudie tena, soma kidogo, hapo umetoka jasho kidogo, tufute kidogo. Haina hiyo. Ndio maana unakuta tulikuwa na crew ya watu wengi. Mwaka huu tumefanya crew ya watu 34.
Kwa sababu tulikuwa na watu wa taa, kwa sababu tulikuwa tunataka labda hiyo asubuhi, kwa ni kucheza na taa ili asubuhi ionekane.